Katika hii dunia ukitaka kuifuatilia haki hautoiweza.
Unamaanisha nini?
Unatakiwa ufanye mambo yako, sio kila unachokisikia inatakiwa kifuatilie. Angalia, mwisho wa siku litakupata na kukupata.
Unajua wewe hiyo misemo yako hata sielewi. Sisi ni waandishi wa habari. Tunatakiwa tufuatilie maisha ya watu. Na bila ya kufanya hivyo tutakuwa tunafanya nini sasa?
Sawa, inatakiwa utafute habari, sio tu kuangalia maisha ya watu.
Sasa maisha ya watu si ndio habari zenyewe?
Haya, lazima muwe makini, sio mnaandika andika tu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba habari kama hii nisiitoe?
Unatakiwa wewe mwenyewe uipime pia, ujue uzito wa hii habari. Je, inawagusa watu au?
Nagusa maisha ya watu.
Mama, mbona ile flash sio yenyewe?
Unasema?
Nakwambia sio yenyewe. Yaani haina kitu chochote ndani.
Inawezekanaje? Mbona sielewi?
Kwani kuna nini kinaendelea hapo?
Mungu wangu.
Sikia mama, inabidi tutafute tujue. Huu ni mchezo. Na flash original iko wapi na kwa nani? Ni kweli mara ya mwisho ulimwona akiondoka na ile flash?
Ndio,
Na kuna kitu alisema?
wala hakuniambia chochote kile. Yeye alichofanya aliondoka tu.
Au ni tofauti na ile niliyokupa siku ile?
Kiukweli mimi niliiona ndio ilikuwa ile ile, labda ziwe zimefanana tu boss.
Sawa. Basi ukiona sehemu naomba uniletee.
Ah, okay, don't worry, tafanya hivyo.
Sawa.
Yule jamaa anaingia leo na ndege ya saa 3:30 usiku.
Utaenda?
Hapana. Nimempa maelekezo Pascal.
Kwa nini usingeenda wewe? Okay, ndio nafuatilia ile issue.
Yeah. Ila muda umebadilika. Itakuwa saa 10 kamili usiku.
Cha msingi uwe makini. Huu wakati umekuwa na changamoto nyingi sana.
Hatuna namna ya kutokubaliana nazo.
Na ndio maana nasema lazima umakini uongezeke.
Hiyo haina shida. Asante kwa kunikumbusha katika hilo. Ila kuna taarifa zimetufikia, itakubidi uanze nazo.
Ipi tena?
Subiri utaipata.